والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بالكتاب كالشمس في ضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور. Amma ba'd, tukiwa katika silsila ya kueleza mu'min au Muislamu yajitakia nini ndani ya Ramadhan, madha nuridu min Ramadhan. Vile vile Muislamu ama mu'min anayojitakia ndani ya mwezi wa Ramadhan ndio athari atakayoipata baada ya Ramadhan na mpaka mwisho wa umri wake. Na binadamu hajui lini ndo atakapoiaga dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidina Abdullah bin Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, uwe duniani kama mtu mgeni ama mpita njia. Na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah, utakapoingiliwa na jioni usitarajie utafika asubuhi, na vile vile ukiingiliwa na asubuhi ama swala alfajiri, basi kuwa na yakini maghrib ama isha waweza usiipate, kwa sababu maut yati baghta, maut yaja time yoyote. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan, time ya kifo ikifika ni time fulani, dakika fulani, sekunde fulani. Hakuna muda kusema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Wale watu waovu ambao kuchukulia fursa sharafu zaman kama Ramadhan ama sharaf za miezi mingine, atatamani arudi, atasema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili niweze kufanya yale ya mema au ya kheri niliyoacha nyuma. Ataambiwa kalla innaha kalimatun huwa qailuha min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ataambiwa la, hiyo ni story tu, maneno. Yani yule binadamu angepewa fursa apewe kama miaka 5 zingine, angesema bado na miaka 5, atarudi tena kwenye ukorofi ambao alikuwa akifanya. Mauti mjie tena, atasema rabbi irji'un vile vile, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Na baada ya hapo sasa mtu aingia kwenye maisha ya barzakh, ambayo imma ni rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie min ahli jannati alfirdaus al'a. Na ndio tunayojitakia ndani ya Ramadhan, natija yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile milango ya pepo hufunguliwa yote ndani ya mwezi wa Ramadhan na milango ya moto hufungwa, basi kwa kuna asbab zinazofikisha. Katika durusi iliyopita tukaeleza kuna taalluq bil Qur'anil Karim, Muislamu kushikamana na Qur'an na kuifanyia kazi Qur'an. Maanake zakawa isoma msahafu lakini wasengenya, ukikaa na wengine wamsengenya mwenzako. Qur'an inasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, msisengenyaneni. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu, je, mmoja wenu atapenda kula nyama ya ndugu yake maiti? Hakuna mtu yapenda kitu kama hiyo. Hata utapata mtu yasoma ile aya lakini akitoka pale atamsengenya mtu fulani, yule fedhuli, yule hivi, yule kadhaa. Au utapata mtu alisoma msahafu, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi tuqatti'u arhamakum, na nyinyi je, hamukufikiria mkawa na kutaamala ni mtu afanye ufisadi kwenye ardhi na akate kizazi, ulaika alaihimul laana, mtu ambaye akata kizazi na Iblisi wako sawa, kwa sababu Iblisi alipoambiwa na Mwenyezi Mungu sujud li Adam, akasema nini? Ana khairum minhu khalaqtani min narin Wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kuliko huyo Adam, umeniumba na moto, yeye umemuumba na mchanga. Lakini Ibilisi akasahau kuwa ukichukua mchanga ukamwagia moto, ile moto yazimika. Sasa iliyo bora ni ipi? Ni mchanga ama moto? Bila shaka itakuwa ni mchanga katika hali ile. Yeye amwambia Mungu, mimi ni bora, umeniumba na moto, huyu umemuumba na mchanga. Lakini akasahau kuwa mchanga ukimwagia moto, moto ndio yazimika. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia fakhruj minha fa innaka rajim, wewe ni mtu tumekufukuza huko mbali. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na wewe una laana yangu mpaka siku ya Kiyama. Ikawa Ibilisi ana laana na anayekata kizazi ana laana. Sasa kutaalluk na Qur'an al-Karim ni kuifanyia kazi aliyoko ndani ya msahafu. Yaani ukisoma hiyo, kama unajua mtu nkosana na mtu, patana naye. Kama ulikuwa huna taalluk na msahafu, uwe ni mwenye kuisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema kitabun anzalnahu mubarakun liyatadabbaru ayatihi, kitabu tumeshukisha yenye baraka, liyadabbaru ayati, yani mtu atadabbara, akisoma aya ifikirie. Wala tuti' kulla halafin mahin hamazin masha'in binamim. Zote hizi katika msahafu ukisoma, akisoma Muslim ama mu'min akisikia darasa za tafsir, atakuwa ni mwenye kujua maana za ayat, mafundisho za Qur'an. Ikawa taalluk al-Qur'an al-Karim iko katika zile kisma tunazojitakia ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuna alqismu billah walqismu binnas. Hii ya kwanza ambayo tutaeleza sasa ni alqismu billah, na kuna ataalluq bil masajid, na mtu kuwa na mafungamano na msikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ala akhbirukum ma yamhu sayiat wa yarfa'u darajat, je, nisiwaeleze yale ambayo yafuta madhambi na yainua daraja ya Muislamu ama mu'min? Akasema isbaghul wudhu ala almakarih, mtu akifanya udhu kwa uzuri na kwa taratibu inayotakikana, kwa sababu udhu ni ufunguo wa kuingia kwenye swala. Ikiwa udhu yako ni ya spidi spidi, basi ujue pia swala yako utaiona haina tumanina, bali zile unazozisoma haitakuathiri moyoni. Kuna watu wengine wakiswali tayari walia, akisoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani pale Mola wangu nakuabudu wewe na nataka usaidizi kwako, mimi ni mnyonge. Mtu akisoma kama dua kama hizo, ihdina sirata almustaqim, pale ataka Mwenyezi Mungu akuwe katika njia sawa. Ukisoma zile aya kama ile ya Fatiha ukaifikiria maana yake, utajua kweli anayemiliki dunia na akhira ni Mwenyezi Mungu, Maliki yaumiddin. Sasa kama Muislamu akiisoma ile aya kwa kufikiria katika swala yake itakuwa ina athari, lakini kama yosoma tu haraka haraka, basi maal asaf athari yake si kama mtu ambaye anahudhuru kwenye swala. Sasa Mtume akasema isbaghul wudhu ala almakare, yani anayosababisha mtu kufutwa dhambi zake na daraja yake kuinuka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema kathratul khuta ila almasajid, yani mtu kutembea, kufanya wingi kwa kutembea kwenda msikitini. Ikiwa yani ikiwezekana mtu aweza kutembea ni bora, lakini ikibidi upande gari la basi yani, lakini bora ukiweza utembee, kwa sababu kila khutu unayochukua waandikiwa thawabu, ufutiwa dhambi. Hizi zote ni Mwenyezi Mungu ameijalia katika ummati Muhammad, hiyo ni sharafu kwao. Kisha akasema wantidharu sala ila sala, yani mtu akisha swali akamaliza akaenda nyumbani, ana hamu ya kuswali swala inayofuatia. Kama ni aswali dhuhuri, ana hamu asri ifike ili aweze kuswali tena. Ndio na Mtume akawa akisema arihna biha ya Bilal, akimwambia Sidna Bilal, tujalie tupate starehe katika swala zetu. Kuna watu wengine labda akienda sehemu fulani, akisafiri, akifanya kitu fulani, yeye wastarehe. Lakini kuna watu wengine Mungu amejalia nuru katika imani zao, akiingia kwenye swala ndo amestarehe, akifungua msahafu amestarehe, akikaa na ndugu zake Waislamu kuelezana kheri, yoisi ana raha, na labda hata hana kitu mkononi, hana pesa, hana lolote, lakini ile kwa sababu yeye ameilisha ruhu yake. Kuna vitu ambavyo ni ghidhau ruh. Kama mwili, ukitaka mwili wako uwe na nguvu na uijenge kwa mambo ya kheri, ni mpaka ule vizuri. Vile vile ruhu yetu yajengeka na vitu ambavyo ina taalluk na aliamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikawa kuna taalluk bil masajid. Na sasa hii tutaeleza at-taalluk, na mwisho mara mwisho tukaeleza kuhusu siyam. Kwa siamu ni kinga, siamu ni sababu ni mtu daraja yake kuenuka, siamu mweka mtu mbali na moto kwa muda wa miaka 70, yani akifunga siku moja fi sabilillah.
Leo tutaeleza kuhusu qiyamul layl. Qiyamul layl ni mtu akiamka katika usiku wa manane au kabla alfajiri kwa saa ama kwa nusu saa, huitwa qiyamul layl. Na ulama wengine wakaeleza kuhusu tahajjud, wakasema tofauti ya tahajjud na qiyamul layl ni ipi? Wengine wakasema tahajjud ni mtu akilala akaamka usiku, yule atakuwa amefanya tahajjud. Na kuna qiyamul layl, mtu amekesha usiku mzima katika ibada ya swala na Qur'ani au kutafuta elimu. Na wengine wakaifasiri yani mukabil, wengine wakasema la, qiyamul layl ni mtu akilala kidogo akaamka usiku wa manane akaswali, ile inaitwa qiyamul layl, na tahajjud ni kukesha. Hii ni ikhtilafu ya maulama, lakini ukitaka kutofautisha qiyamul layl, waliosema zaidi ni mtu akilala kisha akaamka kuswali, na tahajjud ni mtu akikesha usiku wote. Fa ala kulli hali ni masala far'iyya waliotofautiana maulama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Mwenyezi Mungu akawa akimwambia Mtume, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, uwe ni mwenye kuamka usiku hata kama ni kidogo, au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, ama uongeze katika kuamka kwako. Na maulama usul wakaeleza qiyamul layl ilikuwa ni faradhi kwa Mtume, lakini kwa ummati wake ikawa ni tatawuan, yani mtu akitaka amke, asipoamka yani haina shida, lakini kwa Mtume ilikuwa yeye wajibu kwake yeye amke. Fa ikawa qiyamul layl ni katika kitu aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha aeleza, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yad'u qiyamul layl, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haiwachi kuamka usiku, yani kwa ajili ya ibada. Akasema pia alikuwa saa zingine akichoka Mtume ama akiwa na maradhi, basi alikuwa akiswali kwa kukaa, lakini alikuwa akihakikisha swala ya usiku haimpiti. Wengine kama mujtamaa yetu huwa kuna watu wana makazi, wengine waamka kuanzia alfajiri. Sasa mtu yatamani yeye pia awe na qiyamul layl. Kitu ambacho aweza kufanya mtu kama yule ni awe akijipanga kulala mapema, ili kama tuseme alfajiri ni saa 11, aweza akaamka saa 10:30, akaamka akatawadha, ndio hiyo ameamka kabisa, yani aswali raka mbili, afanye istighfar, kisha aende aswali alfajiri. Ataingia katika wale watu ambao wamepata nasibu ya qiyamul layl, kwa sababu watu ni tofauti, kazi zao ni tofauti. Ikiwa mtu labda kazi anza saa 6, saa 5, basi uweze ukajiwekea jisaji moja kabla alfajiri. Yani mtu usitumie sababu ya kidunia useme mimi nitaamka vipi qiyamul layl. Hata inshallah hiyo ni robo saa kabla alfajiri, lakini madamu adhana haijaadhiniwa uweze kuswali raka mbili upate kuwa ni katika watu waliofanya qiyamul layl. Na Mtume alieleza katika khutba aliyotoa Salman al-Farisi, alipokea kwa Mtume akasema, shahrun ja'ala siyamuhu faridha wa qiyamu laylihi tatawuan, yani mwezi wa Ramadhan ukajaliwa ni faradhi kwa mu'min na qiyamul layl ikawa ni tatawuan, ni mwenye kupenda. Na qiyamul layl pia ikiwa mtu hawezi kuamka, basi angalau asikubali nafsi yake akose swala ya Isha kwa jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salla al-isha fi jamaa fakaannama qama nisfu al-layl, atakayeswali swala isha kwa jamaa kana kwamba ameswali nusu ya usiku, yani qiyamul layl. Wa man salla subha fi jamaa fakaannama qama al-layla kullah, atakayeswali swala alfajiri sasa kwa jamaa na aliswali swala isha kwa jamaa, basi mtu kama yule atakuwa ameswali amefanya nini? Qiyamul layl. Atahesabika katika watu ambao wamefanya qiyamul layl, lakini haiwezi kuwa sawa na yule ambaye anaswali alfajiri jamaa, isha jamaa na akaamka usiku. Yeye ataingizwa katika fungu watu ambao wamepata thawabu waliofanya qiyamul layl. Lakini Muislamu ama mu'min siku zote afaa atake ile ya khairi ya zaidi. Fa ikawa hiyo ni moja. Na pili, katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi akaeleza Mtume atakayeswali na imamu swala ya isha na akaswali naye swala ya tarawih yote, basi yule atakuwa ameandikiwa qiyamul layl pia, amekamilisha swala ya tarawih na imamu pamoja. Fa hizi ni vitu ambao Muislamu ama mu'min asijiwekee yani zile target ama duni.
Mimi nikiswali raka 4 ama raka 8 tarawih tosha. La, kama imamu ya swali 20 swali na imamu ili upate kuandikiwa qiyamul layl. Swala isha swali pamoja na imam, swala alfajiri ili wewe ama mimi na wewe tuingie katika funga anaoswali qiyamul layl. Fa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza pia katika Al-Qur'an Al-Karim akisema kanu qalila minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa wengi katika wema ambao walipambika na sifa ya muhsinin, akasema kanu kabla dhalika muhsinin, kisha ndo akaeleza wakanu qalila minal layli ma yahja'un, wakawa wakilala usiku hawalali sana, walala kiasi, kisha wakawa ni wenye kuamka usiku. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Ashar ni ile muda kama nusu saa kabla alfajiri ama robo saa kabla alfajiri na robo saa kabla maghrib. Ndio ukaona wengi katika wazee ama ulama walikuwa wakipendelea sana kabla magharibi, utapata yuko msikitini ana tasbihi yake aleta istighfar. Kwa sababu gani? Apate kuingia katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema bil ashari hum yastaghfirun, wakileta istighfar. Na pia kabla alfajiri kwa kidogo wakileta istighfar. Na tunajua faida ya istighfar ambayo iko katika sura Nuh, Sayyidina Nuh Mwenyezi Mungu akieleza. Fa ala kulli hal, hawa ni watu ambao walipambika na hizi sifa, kanu qalila min al-layli ma yahjaun, yani wale watu wema wanaotenda uzuri. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wakileta istighfar wakati ya ashar. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza watu ambao pia ni watu ambao wanajishughulisha na qiyamul layl akisema tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'an mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum, yani walikuwa wakijiepusha au wakipunguza kulala sana usiku katika sehemu wanapolala, wakiamka na wakifanya ibada. Na Al-Imam Sayyidina Anas bin Malik akawa akieleza ni muda baina Maghrib na Isha, na kina Sayyidina Abdullah bin Abbas na Sayyidina Sa'id bin Jubair wakaeleza watu kama hawa tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum, ni wale watu ambao walikuwa wakiamka qiyamul layl, yani wakiamka wakijijalia nasib katika usiku wa manane, wakiamka kwa ajili ya swala. Kisha Mwenyezi Mungu akataka kueleza na kutupa sisi raghba, akitaka kuwataja wale watu wema, akajinasibisha akisema wa ibadur rahman, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kisha ndo akasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Walladhina yabituna lirabbihim, mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu asema wa ibadur rahman, yani waja wa Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu amejinasibisha hawa ni wangu, wako karibu na mimi. Akasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wakawa kikesha au wakijijalia na nafasi katika usiku wakimuomba Mwenyezi Mungu ili kujiingia katika kurbu na yeye. Kwa hivyo mtu akitaka kujipambisha na sifa ni waja wa Mwenyezi Mungu ibadur rahman, ajijalie awe ni mwenye kuamka usiku, hata kama ni madakaik ama ni robo saa kabla alfajiri. Na hii ina kheri, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja qiyamul layl ni katika njia ya watu wema, asema alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihina min qablikum, yani mtu ajipinde na ajizoeshe aamke usiku, kwa sababu kuamka usiku ni katika sifa za wema waliotangulia katika mitume mpaka zama ya masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada yake hivyo hivyo. Ukisoma kama tarehe ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, alikuwa akigawanya usiku wake mara tatu: thuluthu linnaum, thuluthi ya kwanza akilala, thuluth li talab alilmi, thuluthi ya pili alikuwa akikesha na vitabu, kisha thuluthi ya mwisho, fungu ya tatu ya mwisho ya usiku, yani kabla alfajiri, akijalia ni ya ibada. Faika wema katika umma wote walikuwa wakiamka usiku, na ni kitu ambao anayeamka usiku tunapata siku zote ni mtu ambaye ana raha katika batini yake. Inaweza kuwa ana shida katika maisha, lakini moyo wake umetulia kwa sababu amepata zile ataa Mwenyezi Mungu zipoa ambayo yazitoa kwa waja wake, huilisha ile ruhu na moyo wake, ukamwona hana dhiki katika maisha yake, lakini kila kitu wake yapita kwa sahali. Sema alaikum biqiyamil layl fa innahu da'bu salihina min qablikum wa kafaratun lisayiat, na huwa ni sababu ya mtu kusamehewa dhambi zake.
Wa qurbun min ar-rabb, na hukaribisha mtu na Mwenyezi Mungu. Wa manhatun lil ithm, na pia husababisha mtu kuepushwa na yale mabaya. Na pia qiyamul layl husababisha mtu kupata tiba, yani mtu kujitibu kwa nafsi yake. Ndio utaona wengi katika wale wazee ukiwapeleleza wako sawa kiafya, mwangalie utampata katika ile programu yake ya masaa 24 anayo qiyamul layl katika usiku wake, kwa sababu hawa maulama wa siku hizi, yani hawa ma scientist ama wengineo wamekashifu kuwa usiku wa manane ni kabla alfajiri, ile immunity ya mtu inakuwa kidogo dhaifu. Ndio sasa zile maradhi zikiwa za shuka na yeye mtu yuko macho, ikaa mwili wake umechangamka, akili, moyo, viungo vyake, ukampata sasa haathiriki na ile yanayopata wengine. Ndio utaona mtu ambaye amelala hakuamka usiku, amepitikiwa na alfajiri, asema Mtume yusbih khabithun nafs, yuamka katika hali nafsi yake ni khabithi, yani hana raha na ni dhiki. Lakini mwenye kuamka usiku wa manane, yule mtu anakuwa siku zote ana safa, moyo wake na usafi. Ndio mmoja katika wema akasema, man arada safa arrabbani fa alayhi inkisar fi jawfi al-layl, anayetaka nafsi yake ama ruhu yake ipate safa, isafishike, yani Mwenyezi Mungu aijalie ni moyo wenye nuru, basi awe ni mwenye kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu katika usiku wa manane. Lakini hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa shukuru. Saa zingine mtu utapata labda ni mtu wa qiyamul layl, lakini akiingilia na alfajiri akamwona ndugu yake Muislamu barabarani, itakajia kiburi akasema, huyu labda hata usiku mzima anlala, hata hana qiyamul layl. Hiyo si kazi yako mimi na wewe. Wewe Mungu akikujalia ni watu ambao waamka usiku, mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mwenyezi Mungu akupe taufiki na wajalie wengine pia waingie katika daira ya watu wa qiyamul layl, kwa sababu ibada yoyote anayekuwezesha kuifanya ni Mwenyezi Mungu. Kuna watu sasa hivi utapata labda yatembea, utamwona amevaa kofia, anashika tasbih, lakini kumbe labda hana somo na hana sababu yoyote, basi tu ile madhhar, na huwezi jua kwa sababu Mungu hajamwafikia. Lakini mimi na wewe Mungu akituwezesha tufanye hizi taa zote, basi tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, kwa sababu kila kheri ni Mwenyezi Mungu yakupa. Na pia katika hadithi nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maulama akasema mtu anayesifika ni mtu mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni'ma ar-rajul Abdullah law kana yaqumu min al-layl. Abdullah aliyokusudia hapa na Mtume ni Saidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa bishara akasema mtu mzuri sana Abdullah, law kana yaqumu min al-layl, ingekuwa yuamka usiku. Basi Saidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kutoka aliposikia Mtume amesema hivyo kuhusu yeye, akawa hawachi tena qiyamul layl, akawa na muda anaamka usiku wa manane, kwa sababu alitaka aingie katika ile bishara aliyosema Mtume, ni'ma ar-rajulu Abdullah, yani Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Na alikuwa ni katika mafukaha wakubwa zama zake, katika wale ambao huitwa al-Ubada la saba, wale wenye majina Abdullah, Abdullah, alikuwa yeye ni katika mmoja mafukaha wa zama yake. Vile vile kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sharafa almu'min qiyamuhu bil-layl, yani mtu ukisikia mtu ana sharaf, ana daraja, ni kulingana na qiyamul layl yake. Wa izzuhu, na izza yake, yani yeye kupata ile kuwa na hishma ama kupata katika mujtama, ni mtu ambaye akiangaliwa yuheshimika. Asema istighnauhu anin nas, yani yeye yajiepusha na kutegemea watu. Kuna kutegemea hapa, anachokusudia hapa, yani yeye tawakkuli yake kwa Mwenyezi Mungu, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ama sote tu, kila mtu amtegemea mwenzake. Kama mtu msikiti kuna labda maulama au mashekhe, lakini ukitaka kujengewa msikiti utatafuta engineer, utatafuta accountant au utatafuta architecture. Yani kila sehemu kuna watu waliohusishwa na mambo ambao Muislamu wategemeana. Istighnauhu anin nas iliyokusudiwa hapa ni mtu anayetawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Ndio ikawa izzi ya mu'min ni yule mtu ambaye tawakkuli yake katika hali ya juu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sharafu yake ni qiyamuhu billayl, kwa sababu amejifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema katika umma, na hakuna kitu ambao ni bora kama mtu kujifananisha na Mtume na masahaba zake na wema wa kila zama. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amueleza katika Qur'an, anambia minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al-Imam Abdul Qadir As-Saggaf alikuwa akisema yeyote ambaye ataka qurbu katika ile maqam al-mahmud, wa minal layli, yani katika usiku, fatahajjad bihi nafilatan lak, yani uwe ni mtu mwenye ukifanya tahajjud, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na ikiingia lafdhi ya asa katika Qur'an huwa ni yaqini, yani Mwenyezi Mungu atamweka mtume katika maqam al-mahmud. Yeyote ambaye ataka kwa qurbu na ile maqam al-mahmud aliyomwekea Mwenyezi Mungu mtume wake, basi ajibidiishe na qiyamul layl. Na tukasema kila mtu yajijua nafsi yake na yajijua kazi ambayo yahusika nayo na faragha yake. Ikiwa ni mtu ajua kazi yako anza mapema, basi jipange wewe ni mwenye kulala mapema, ili ukiweza kuamka hata kama ni nusu saa kabla alfajiri, uswali rak'atain, ufungue kitabu cha Mwenyezi Mungu, usome safahat kadhaa na ulete istighfar kabla dakika 10 kabla ya kuadhiniwa, basi utaingia katika sifa za wengi katika wema. Kanu qalila min al-layli ma yahjahuna bil ashari hum yastaghfirun. Utapata katika ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Zote hizi ni katika khairat au barakat Muislamu yapata. Na tukaeleza pia ina umuhimu katika afya ya Muislamu ama mu'min. Ndio utaona Ramadhani utapata watu wafunga kila siku, lakini mtu huchoki kwa sababu kuna nashat, waswali isha, waswali tarawih, labda zikija 10 za mwisho watu wahusika itikafu, wafanya qiyamul layl. Ikawa mtu akishakula daku yake labda usiku saa 10 halali tena, kwa sababu utaona mtu ana nashati na bado ndani ya Ramadhani asubuhi wafunga na usiku ibada ni nyingi. Lakini siku za kawaida labda utaona mtu ile rutini imebadilika kidogo, yuamka alfajiri na yuamka yusali isha kwa jamaa, lakini hana qiyamul layl, ikawa kidogo kuna kuchoka, na bado labda asubuhi wala na lunch wala yuanywa chai, labda jioni pia wala. Kwa hivyo tujipange sisi wenyewe, madamu Ramadhan ni fursa Mungu ametupa uhai na uzima tukaifikia, basi tuijalie tunayoyatenda ndani ya Ramadhani wenye kuendelea, ili Ramadhani ijayo inayokuja Muislamu yuko katika hali ya kheri au kuongezeka Ramadhani inayokuja. Isiwe kila Ramadhani inayokuja mtu alikuwa labda daraja fulani, baada ya Ramadhani ashuka chini, ikija Ramadhani tena yapata chaji tena. Lakini zote ni kulingana na mtu unavyoweza, wajipangia mwenyewe target polepole, na Mwenyezi Mungu akupa taufik. Fa ala kulli hal, tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, atuwafikie kwa yote ambayo amridhisha yeye, atupe tawfik fil a'mal as-salihah fi khairin wa lutfin wa afia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.